Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, karibu kabisa katika mahojiano na Mzee Muhammad A. Lukemo, mwenyekiti wa jumuiya wazazi katika shule hii ya Lulanzi. Mzee, karibu sana.
Asante.
Tumeona wanafunzi leo wamefanya mahafali yao kwa kufurahia kabisa na imeenda kama ilivyopangwa. Hivi ni kitu gani kilichofanya mpaka mkafikia zile asilimia mlizoziweka?
Ndugu mtangazaji, kwanza nikushukuru na nishukuru media zote ambazo zilikuja leo kwa ajili ya kuhudhuria mahafali yale. Mimi na kamati yangu kwa kushirikiana na walimu wa shule hii, kwa muda mrefu tumekuwa na umoja ambao umejengwa na mpango kazi wa mwaka mzima. Kwa hiyo hii ninayotekeleza leo ni mpango kazi wa mwaka mzima ambao tulisema itakapofika tarehe kama hii ya leo watoto wetu wafanye mahafali. Kwa hiyo kuanzia Januari tulikuwa tunakumbushana, ndio mpaka kwamba hatukupata tabu leo. Watu wamefurika kwa wingi, chakula kimepikwa na shughuli imekwenda kwa asilimia zaidi ya 92.
Wewe unajisikiaje jambo kama hilo kutimia?
Kwanza mimi najisikia faraja sana, na wakati mwingine miaka iliyopita nikisimamia shughuli kama hii huwa nakosa hata raha, kichwa kinauma, maana napata tabu fulani nikapoteza. Lakini kutokana na utaratibu wa mpango kazi, kila kamati ina sehemu yake, sikupata shida. Nimeona utaniona nilivyo hapa, sikusumbuliwa, sikufanya nini, mpaka tunakuja kuongea na wewe. Kwa hiyo mimi nafikiri kufanya kazi kwa utaratibu maalum ni nzuri zaidi kuliko kuropoka tu. Mpango kazi ambao utauona tumeuandika pale, utausoma tarehe ya leo, kesho tutafanya nini, mpaka siku ya mtihani watoto wetu wanafahamu nini kinachoendelea na wanajamii wanafahamu vile vile.
Mimi nikupe hongera tu mzee wangu kwa kufanikisha lile jambo mlolipanga wewe na kamati yako. Pia unaongeleaje mwitiko wa wanafunzi kwenda, tunajua wameshafanya mahafali na kuna jambo kubwa sana linakuja mbele yao. Je, wamejipanga vipi na huu mtihani na maandalizi ya kuingia katika mtihani yanaendeleaje?
Ndugu mtangazaji, kwanza mahafali ni kigezo maalum kwamba mwaka huu wale waliokuitikia kwenye mahafali bila shaka ndio watakaofanya vizuri. Tuna wanafunzi 161 na mwaka huu wamehudhuria wote kwenye mahafali. Ni imani yetu hata moko wa juzi, moko mkoa wamefanya wote, na kama ulivyoshuhudia wewe mwenyewe, wengi, kila mtoto pale ampata zawadi. Sasa mahafali inamrudisha mtu kisaikolojia kwamba wazazi wanamtambua huyu mtoto, walimu pamoja na wanajamii. Kwa hiyo kutoka hapa mtoto anajikaza kwamba nilipata hii zawadi, kabla hata hajajifungua anakutana na mtihani tarehe 11. Mimi nina imani kila mwaka Lulanzi inasonga mbele. Nishukuru serikali, Lulanzi ya miaka hii sio ile ya nyuma, kwamba tulikuwa tunakaa chini watoto hawana sehemu, lakini majengo haya mwaka jana tumepatiwa walimu wa kutosha, wenye uweledi mzuri na watoto mwitikio ni mzuri. Kwa hiyo mimi nishukuru sana serikali kwa hilo.
Sawa mzee wangu, na mimi nikupe hongera pia pongezi wewe na kamati pia kwa kulifanikisha au kujipanga vyema kwa wanafunzi kwenda kufanya mtihani huu uliokuwepo mbele yao. Ni changamoto gani labda ulizokuwa unakumbana nazo ama mlizokuwa mnakumbana nazo katika utendaji wenu wa kazi, wewe na kamati yako kiujumla?
Kwa ujumla kwa mwaka huu naweza kusema kwa mwaka huu changamoto ilikuwa ni zile tu za kawaida, kwamba katika kugawana majukumu labda utakuta mwingine anakuwa mvivu au ni mzito namna gani, lakini tuna changamoto kwamba tuna shule ya jirani ambayo ndio inawezekana ikafunguliwa mwakani, inaitwa shule ya Dr. Matundu Secondary School. Unaona? Kwa hiyo sasa changamoto iliyopo pale ni kwamba tunahitaji vijana wetu hapa, ikiwezekana mwaka huu hakuna hata mmoja atakayeshindwa kwenda sekondari, sababu shule tunayo kwenye kata yetu, ni bora tujaze sisi wenyewe alafu watu wengine wana. Kwa hiyo changamoto kwa ujumla, kwa mafanikio na kwa mikakati ya serikali ambao wanaleta hela kila siku, ruzuku kila mwezi, changamoto ni chache tu, ni kazi zile za kawaida tu za kibinadamu ambazo kamati yangu pamoja na uongozi wa shule Tunaviweza.
Hongera sana mzee wangu. Jambo la mwisho kumalizia, unawaeleza nini wazazi, walezi na wananchi na wapenzi watazamaji wa Kreal Online Television wanaokuangalia hapa muda huu?
Mimi nafikiri ninachotaka kueleza, waje wajifunze Lulanzi kutokana na mpango kazi. Kwa hiari yao watoto na wazazi wamekubali kuituma kamati iende huko Masaini ikanunue ng'ombe. Tumeleta hapa, gharama nzima ile shughuli imegharimu milioni 2. Nasikia bwana, lakini hilo limetolewa kwa darasa hili, wazazi wa darasa hili mmoja tu. Nini? Kwa nini watoe? Kwa sababu elimu ilikuwa ya kutosha, na kila mwaka wanaona wanachokitoa kinafanikiwa. Kwa hiyo hatukupata tabu, hatukumkaba mtu wala kufanya nini. Kwa hiyo tukipata michango ya wananchi, michango ya jumuiya, tuitumie ipasavyo. Hapo ndipo tutakuwa kupunguza malalamiko na matatizo. Lakini kama kutakuwa na eti eti, tumechanga nyingi leo hatukula, tukufanya nini, leo ng'ombe amekuja kuchinja wenyewe na kupelekwa nyumbani, kila mtu amekula amefurahi, hata kama utawahoji huko hakuna kelele. Kwa hiyo mimi ninasema waje Lulanzi, tena waje mapema kabla uhai wetu haujaondoka, tuje kushirikiana au watuite kwa kutumia namba yangu ya simu kwamba tumefanikisha vipi, lakini waje Lulanzi na wapate historia nzuri ya Lulanzi.
Shukuru sana mzee wangu. Asante sana. Nashukuru kwa muda wako.